Pascal Msindo na namna ambavyo walikuwa wanatengeneza shape nzuri wakati wakiwa hawana mpira, kuanzia kwenye eneo la defensive midfielder ambapo James Akamiko alikuwa na hudumu pamoja na Himid Mao Mkami, was very fantastic kwa Azam, na ilikuwa ngumu sana kwa klabu ya Simba kupitisha mpira kwenye maeneo ya katikati. The only option ambayo sisi tulikuwa tunategemea ni kupitisha mpira kwenye maeneo ya flanks, manake winga ya kushoto ambako alikuwepo Anicet Yaula na winga ya kulia ambako alikuwepo Libasse Gueye. Ndio maeneo pekee ambayo tulikuwa tunatarajia kuyatumia kwa ajili ya kuzalisha mashambulizi kwenye eneo la mbele la box ya Azam. The only it. Lakini ukiangalia eneo la midfield ambao ndio uti wa mgongo, Azam wakawa master. Mara nyingi sana Yusufu Kagoma pamoja na Alassane Maodo Kante walikuwa wanacheza more deeply na sio juu, na ndio maana ikawa shida sana kupata nafasi nyingi za kutengeneza nafasi za juu, kwa sababu hapakuwa na mtu wa design hiyo. Ndio maana mwalimu akaamua kumuingiza Neo Maema ambaye anaonekana anaweza kapush kwenye eneo la juu ili walau tupate nafasi za kuweza kusogelea box. Ukiangalia mara ngapi Libasse Gueye amegusa box la Azam, amegusa mara mbili tu dakika zote 90. Maana yake ameingia mara mbili tu. Maana kama anaingia mara mbili, maana yake hata ile chance ya kufunga ni ndogo, kwa sababu walimplace kwenye eneo la juu. Most of time alikuwa anaishia kwenye eneo la box, haingii kwenye eneo la juu, maana yake alikuwa hana madhara kwa leo. Ukimwangalia Anicet Yaula ana dribble vizuri, ana anticipate vizuri, lakini haingii kwenye box la Azam ambalo of which ndio eneo ambalo unaweza kuzalisha hatari nyingi. Alikuwa afanye hivyo. Nini? Ni ubora wa viungo ambao waliweza kudetect attackers maeneo ya hatari ya klabu ya Simba wakaweza kudhibiti. Ukiangalia leo Faisal alikuwa anacheza kama namba 10 ambaye ni mfu, sio 10 pase, maana yake alikuwa anashuka chini kule eneo la kiungo mkabaji. Eneo la ukabaji ya kiungo la Azam lilikuwa na watu watatu, na James Akamiko, Himid Mao Mkami plus Faisal Salum ambaye alikuwa anacheza deep na sio hapa, unanielewa? Maana yake walikuwa bora kwenye eneo katikati. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo walifanikiwa Azam. Kwenye eneo la attacking hawakuweza kufanikiwa kwa sababu ukiangalia ni shot on target moja tu ambao Faisal amedeliver kwa dakika zote 90. Hapakuwa na mtu ambaye ni hatari ambao angeweza kupata nafasi ya kuweza kuadhibu Simba. Kwa upande wetu sisi the same. Tulikuwa na Selemani Mwalimu kama outstanding player kwenye eneo la juu, lakini nafasi ngapi ambazo amecreate ili aweze kufunga? Tumetengeneza nafasi tatu ambazo tumeshindwa kuzitumia, lakini nafasi aliyoipata Libasse Gueye refaria kuamua kama penalty, ilikuwa ni penalty clear, umeona?
Na hapo hapo dokta, mashabiki wengi wa Simba Sport Club wanamnyoshia kidole mwamuzi. Ni kweli Arajiga kateleza?
Arajiga hakuteleza leo. Arajiga amekuja matokeo yake mfukoni leo kwa sababu penalti ya kwanza ya Libasse Gueye hajaamua. Penalti ya pili ya Selemani Mwalimu anafanyiwa foul kwenye box, hajaamua penalti. Na penalti ya tatu beki wa Azam amegusa mpira kwa mkono. Ile sio ball to hand. Ile sio ni hand to ball.
Hand to ball na ball to hand.
Yes, clear. Yes, ilikuwa it was a clear penalty ambayo referee Arajiga alipaswa aseme ni penalty. Lakini kwa sababu amekuja na matokeo yake mfukoni, anataka kubalance, ndio maana tumetoka sare hii mechi. Lakini ukiangalia pamoja na kwamba tumecheza vizuri, si kwamba tumecheza zaidi ya mechi iliyopita, lakini tulikuwa na deserve kushinda mechi ya leo. Tume deserve kushinda kwa sababu referee kama angeamua matokeo mazuri kwa kutumia sheria 17 za mpira, maana yake tulikuwa tunaondoka bao tatu leo. Kwa mareferee waangalie, wasibalance. Sisi ubingwa tunauchukua kwa vyovyote vile.
Nyie ubingwa
Tunaubeba kwa vyovyote vile. Mimi alama moja, alama mbili za leo ambazo zimedrop, najua nitazichukua kwa nani? Tarehe 2 nachukua alama zote tatu.
Tarehe 2
Nachukua zote tatu kwa Yanga.
Quality kuu Azam tulisema wana quality kubwa sana.
Ukiangalia leo kwanza tumepata game time nzuri sana. Tumepata mchezo mzuri wa vikosi vizuri, burudani ya mpira tumeiona. Yaani Azam walikuwa good na Simba walikuwa vizuri kwenye maeneo yao mengi. Maana quality zilikuwa zinazungumza leo. Aliharibu mchezo wa leo ni referee peke yake. Simba wamecheza vizuri, Azam wameplay vizuri kwa nafasi yao. Ulikuwa unaona ule mpira unacheza, build up phase, progression, unaona attacking phase, nafasi zinatengenezwa. Unaona jinsi ambavyo watu wanavuja jasho uwanjani. Leo tumepata mechi nzuri sana ya Pasaka, lakini aliyeharibu ni referee wa mchezo Arajiga. Tena bahati mbaya referee wa beji ya FIFA. Wewe fikiria matukio kama haya yangefanyiwa Yanga Afrika, unafikiri wakubali?
Na wenyewe si walifanyiwa?
Hapana. Leo penalti zote hizi zingekuwa ni Yanga, zote zingekuwa katikati. Nakwambia.
Dokta.
Yaani zingekuwa ni Yanga zote hizi penalti za leo, zote zingekuwa katikati.
Na wenyewe walilia kama nyewe mlivyolia hivi.
Hapana, Yanga Afrika ingekuwa ndio leo inacheza na Afro na Arajiga hizo penalti zote angeweka ndani. Mimi nakwambia leo Azam wamecheza vizuri, ila sisi tumecheza vizuri zaidi ya Azam, na ndio maana chance creation tumetengeneza tatu kipindi cha kwanza, tatu kipindi cha pili, of which kama Arajiga angeamuru penalti, maana yake leo tulikuwa sisi washindi.
Sasa fikiria sasa tuna alama 35, Yanga Afrika na alama ngapi? 41. Wametushinda alama ngapi? Alama 6. Tuna mchezo mmoja mkononi, maana yake Yes, maana yake tukimaliza kiporo chetu, maana yake tunarudi alama hizi na kwenda kuchukua kwake tarehe 2 mwezi wa 5, Tarehe 2 mwezi wa 5 kwake.
Zinarudi tatu. Tatu. Kwake. Dokta, tumwangazie goalkeeper. Watu wengi sana wanamnyoshia vidole.
Yes, Jibril Kasali leo hakuwa bora.
Jibril Kasila.
Na ukimtizama leo Jibril Kasali alikuwa na makosa mengi ya kujirudia. Ukiangalia pasi mkaa mbili ambazo amechoma leo, maana kama Azam washambuliaji wake angekuwa makini leo tuko tunalia hapa saizi. Maana yake pasi mkaa zile. Lakini pili, ukiangalia footwork yake haikuwa bora zaidi leo, kwa sababu namna ambavyo anaanza mpira unaoanzia chini, wakati huo Idi Nado amesogea mbele kukupress, Faisal Abdalla amesogea mbele kupress na Solo Saduni amesogea mbele kupress. Maana yake unakuwa na eneo dogo la wewe kuamua wapi upige. The only option yako wewe ni kupiga mpira juu ili ukatue katikati kwa viungo au pembeni au kushoto, lakini yeye akapiga pasi mkia. Lakini eneo ambalo alikuwa anacheza Shomari Kapombe leo pia hakuwa bora, kwa sababu Idi Selemani Nado alionekana kuwa bora sana kwenye eneo la kushoto, of which ambapo hakuwa hudumu Shomari Kapombe kwenye eneo la kulia. Ukimwangalia Kapombe alikuwa anacheza kama fullback, wingback, anapanda juu, akipanda juu kushambulia anachelewa kurudi kwenye natural position kukaba kwenye eneo lake, kitu ambacho kilikuwa kinatoa nafasi kwa Idi Selemani Nado kutumia hiyo nafasi na hiyo advantage kudeliver na kuweza kusababisha hatari kwenye eneo la box ya klabu ya Simba.
Shukrani dokta.
Kila